Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni nasi katika muendelezo wa simulizi zetu. Ndani ya makala hii utapata kuwatambua Wazanzibari wa mwanzo katika historia kufika na kuingia nchini Marekani. Kipi kilichowatoa watu hawa kutoka Zanzibar hadi kufika Marekani, na kwa namna gani walifanikiwa kufika huko, na ni yapi ya kusisimua yaliyotokezea baada ya watu hawa kulishuhudia taifa la Marekani kwa mara ya kwanza katika maisha yao. Ndugu mtazamaji, tukirudi nyuma mnamo mwaka 1833 mfalme wa Zanzibar Sayyid Said bin Sultan alianzisha mahusiano ya kibiashara na kidiplomasia pamoja na taifa la Marekani. Mahusiano hayo yalifanikiwa na kunawiri ndani ya kipindi kifupi, kwani ndani ya mwaka huo huo ziliwasili Zanzibar meli za kibiashara zisizopungua 40 kutoka nchini Marekani. Mpenzi mtazamaji, ndani ya kipindi hicho dola ya Zanzibar ilifikia kileleni na kuwa miongoni mwa empire kubwa zinazotambulika duniani kote, kwani dola hiyo ya Zanzibar ilikuwa ndiyo empire ya pekee kwa Afrika Mashariki na hata kwa ukanda wote wa Bahari ya Hindi. Empire hii ilitajika na kuwa maarufu duniani kote kwa maendeleo ya kiuchumi, kilimo na hata kisiasa. Pia iliongoza safari mbalimbali za kibiashara ndani na nje ya bara la Afrika, jambo ambalo lilipelekea hata mataifa mengine makubwa kuweka mahusiano na dola ya Zanzibar na kuungana nao katika biashara. Na ilipofikia mwaka 1840 ndipo Sayyid Said akaamua kupeleka mjumbe rasmi kwenda Marekani kwa lengo la kuyakuza mahusiano haya na kuyaendeleza. Mjumbe huyo ambaye alimuwakilisha Sayyid Said katika safari hii alijulikana kwa jina la Ahmad ibn Nu'man al-Ka'bi aliyefariki Zanzibar mnamo mwaka 1869. Ahmad ibn Nu'man al-Ka'bi alikuwa ni mtu wa karibu sana kwa Sayyid Said bin Sultan, kwani alikuwa ni mwandishi wake na waziri na hata kuwahi kuwa mwakilishi wake katika mahusiano ya kimataifa. Safari hiyo, mpenzi mtazamaji, ilikuwa ni kwa jahazi la kifahari na la kipekee kwa zama hizo. Jahazi hilo lilikuwa maarufu na kujulikana kwa jina la Sultana. Jahazi hili la Sultana, umaarufu wake ulikuwa tayari umeshaenea na kufika hadi Marekani, kwani jahazi hili lilifanikiwa kuiokoa meli ya Marekani iliyojulikana kwa jina la Pickwick mnamo mwaka 1833 meli hiyo ilipokwama katika mkondo wa bahari ya Hindi. Ndani ya jahazi hilo alipanda mjumbe huyo akifuatana na mabaharia wasaidizi pamoja na wasomi mbalimbali kutoka visiwani Zanzibar. Pia walibeba ndani ya jahazi hilo zawadi mbalimbali kwa ajili ya kwenda kumtunuku Andrew Jackson aliyekuwa rais wa Marekani kwa zama hizo. Zawadi hizo zilikuwa ni farasi wa thamani, ngozi za wanyama, pembe za ndovu pamoja na karafuu na mazao mbalimbali yaliyokuwa yakizalishwa Zanzibar kwa zama hizo. Jahazi hilo lilipitia misukosuko mbalimbali katika safari hiyo, kwani nahodha mkuu wa jahazi hilo alikuwa ni Mwingereza aliyejulikana kwa jina la William Suleiman. William Suleiman alilewa vibaya ndani ya safari hiyo mpaka kupelekea kupotea kwa fahamu yake, jambo ambalo lilipelekea jahazi hilo kupoteza mwelekeo na kuwa hatarini. Na licha na yote hayo, jahazi hilo liliweza kunusurika baada ya baharia mmoja mahiri aliyejulikana kwa jina la Muhammad bin Jumua kuweza kuliongoza jahazi hilo na kulielekeza, huku Wazanzibari wengine waliokuwemo ndani ya jahazi hilo wakiendelea kusoma Qur'ani na wengine kuamka usiku na baadhi ya wakati kupumzika hadi jahazi hilo kufika nchini Marekani. Na baada ya mwendo wa miezi mitatu ndani ya bahari, jahazi hilo liliweza kufika Newyork, mji mkuu wa Marekani, na kupokelewa msafara huu kirasmi na viongozi wa taifa hilo. Si hivyo tu mpenzi mtazamaji, bali hata raia mbalimbali wa taifa hilo walikusanyika bandarini hapo wakiusubiri msafara huu kwa hamu, msafara ambao umekata masafa marefu kutoka visiwani Zanzibar. Vyombo vya habari vya Marekani vilieneza rasmi habari ya ujio huu kutoka Zanzibar na kuchapisha katika magazeti yao maelezo kamili yanayohusu tukio hili. Na baada ya wajumbe hawa kupokelewa Newyork, wa Marekani mbalimbali walishangaa na kustaajabu baada ya kuwaona watu wenye mavazi ya Kiislamu na tamaduni tofauti na tamaduni zao, kwani hii ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Waislamu kuingia rasmi nchini Marekani na kupokelewa. Na kwa hivyo msafara huu ulichangia sana katika kuutambulisha Uislamu na kuenea katika taifa hilo. Na baada ya hapo, mpenzi mtazamaji, kiongozi wa msafara huu na mwakilishi rasmi wa mfalme alipata kuonana na rais wa Marekani Andrew Jackson pamoja na kumfikishia ujumbe unaotoka kwa Sayyid Said. Na baada ya hapo msafara huu ukatembezwa maeneo mbalimbali nchini Marekani kama vile vituo vya treni pamoja na kushuhudia meli za kivita na viwanda mbalimbali. Kisha wakapata fursa ya kuzitangaza bidhaa za Zanzibar na kuziuza katika soko la Marekani. Na baada ya msafara huu kukamilisha malengo yake, ukaanza kujiandaa kwa ajili ya kurudia Zanzibar. Ndipo rais wa Marekani akaamua na yeye kumtunuku Sayyid Said zawadi mbalimbali ikiwemo bunduki, bastola za thamani pamoja na vipande vya madini. Na ndipo jahazi hilo likaanza safari ya kurudia Zanzibar. Halikadhalika, wakati wa kurudi jahazi hilo halikukosa kupitia misukosuko, kwani waliishiwa na chakula ndani ya safari, jambo ambalo lilipelekea kusimama katika eneo la Cape Town huko South Africa kwa ajili ya kujipatia chakula chengine kitakachowafikisha hadi Zanzibar. Lakini pia baharia wetu Muhammad bin Jumua alipigwa na homa na kuumwa ndani ya safari hiyo, jambo ambalo lilipelekea kufariki ndani ya jahazi. Na baada ya kuyakata masafa marefu baharini, jahazi hilo likaweza kuwasili kwa salama visiwani Zanzibar, na kisha wakamkabidhi Sayyid Said zawadi zilizotoka kwa rais wa Marekani pamoja na kumfikishia salamu za dhati kutoka kwa rais huyo. Mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment mawazo na maoni yako kuhusu simulizi hii. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.